Yao, yani 4% ya kina mama, 4% ya vijana na 2% ya ndugu zetu walemavu. Wadau wamechangia, wameshauri kwamba basi kuwepo basi hata na kifungu kile cha kusaidia kuwawezesha ndugu zetu walemavu kupata gharama ya mafuta. Bahati nzuri halmashauri hii ya wilaya Mbeya imeendelea kutekeleza sana na kuwasaidia ndugu zetu walemavu. Lakini pia mkurugenzi amekubali sasa kwamba na atatenga fedha za kuwasaidia kupata mahitaji ya ndugu zetu walemavu na hasa kununua mafuta ambayo huwa yanawasaidia kujikinga ama kupaka katika ngozi zao na kujifanya na kufanya wao waishi katika maisha mazuri sana. Tunawashukuru sana.
Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Chama cha Watu Wenye Ualbino Tanzania. Kwa ujumla naishukuru sana halmashauri ya Mbeya kwa jinsi wanavyothamini watu wenye ulemavu. Ukianza na kipengele cha utoaji wa mikopo, wamekuwa wakitimiza ile 2% kwa 100%. Lakini pia wamekuwa wakitoa mafuta kinga kwa watu wenye ualbino. Nafikiri katika mkoa wa Mbeya ni halmashauri pekee ambayo inatumia pesa zake za ndani kukusanya, kununua mafuta kwa ajili ya watu wenye ualbino, na imekuwa ni halmashauri ambayo imekuwa kama mkombozi kwa mikoa ya Songwe mpaka Sumbawanga kule na mkoa mzima wa Mbeya. Watu wanakuja tu kuchukua mafuta bure.
Sisi halmashauri tumejiwekea mkakati wa kuhakikisha kwamba tunahudumia watu wenye mahitaji maalum. Na watu wenye mahitaji maalum kwanza tunatenga zile 20% kwa ajili ya walemavu na tumewasaidia. Ukienda pale Mbalizi unaweza kuona watu walemavu wa kutotembea kabisa. Tumewanunulia cherehani, wana kiwanda pale cha kushona viatu, kushona suti. Huo ni mkakati wetu wa kuhakikisha kwamba zile 10% tunazifanyia kazi sawa sawa. Lakini kwa albino pia, watu wenye ulemavu wa ngozi pia tunatoa mafuta. Na nimesema pale kwenye bajeti ya leo tunakwenda kutenga tena fedha milioni 10 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwahudumia watu hawa wenye ulemavu wa ngozi ili waweze kupata huduma hiyo ya upataji wa mafuta katika misingi ya kuhakikisha kwamba tunatoa huduma. Kwa sababu kazi ya halmashauri ni kutoa huduma na kuleta ustawi uliokuwa bora kwa wananchi wake. Kimsingi tunahudumia hawa watu wenye mahitaji maalum, na sisi kwa halmashauri yetu tumesema tunahudumia watu wenye ulemavu wa ngozi, lakini pia tunatoa misaada pia kwa wasichana, kwa maana ya kutoa mataulo ya kike. Na kwa watu wenye ulemavu kwenye bajeti iliyopita tumetumia wastani wa milioni 5 kuhakikisha kwamba tunawapatia mafuta.